Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na nchi.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie neema na baraka zako tunapokabidhiwa msalaba na wale ambao tayari wameshakwisha kuupokea, ili tuletee neema na baraka tunazohitaji katika maisha yetu. Tunakuomba utujalie afya njema ya mwili na roho, na utuongoze katika yote tutakayoenda kuyafanya kwa sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante. Sasa ndugu zangu wapendwa, baada ya kupata baraka, tutakuja hapa mbele, tutauleta msalaba kwa nyinyi wanakamati na wengine wote kwa ajili ya kupeana elimu namna ya kutangaza huu msalaba, kutembeza na namna ya kuabudu. Kwa naomba wale ukishaifungua unaikunja. Unaona nilivyokunja? Tuliagizwa usikunjue hivi, hizi baba zinafanya nini? Zinaharibika. Unakunjua, unafunga, afu unairudishia tena hivi. Umeona jamani? Kwanza naomba utazama msalaba, tupige makofi kwanza. Anakuja sasa, anatoa kipande kingine cha upande wa chini. Ameshatoa kipande cha chini. Safi kabisa. Baada ya hapo atachukua stendi ya chuma hiyo ambayo itasimama pale. Atabeba hiyo chuma. Inaweza kuweka baba. Na tunapoweka lazima tuhakikishe tunaweka ambayo sehemu ambapo pako level, tusiweke kwenye mlima au nini, kwa sababu chini lazima isicheze cheze. Kama kuna amebeba, anashika chini. Msalaba ni mzito. Unaona anavyochomoa? Wengine wanashikilia sasa hapo anapochomoa huyo. Hata hivyo tupige kigelegele anavyoinua. Ameshauchomoa, anakwenda kuchomeka sasa. Anaingilia upande wa kulia tayari kwa kuchomeka. Ataenda, atauinua juu kwa nguvu zaidi kwa sababu ni mzito. Atauchomeka pale safi kabisa. Unahakikisha umenyoka. Unahakikisha umenyoka. Tuache kwanza kupiga tarumbeta kwanza, sauti kusoma. Unahakikisha kwamba umekaa level. Baadaye una kitambaa kingine hicho cha ziada ambacho tulisema unafunga ili usiweze kufunguka. Tunaweka hivyo kwa uimara zaidi. Mtu mwingine tunafanya sisi kwanza, mwache huyu, tunafanya sisi. Shika baba pale. Atasimama tena, anasogea tena mbele, atapiga ishara msalaba, atapiga magoti, atainama kama kawaida, atasimama sasa, anasogelea msalaba. Sogelea msalaba, anainua mkono wake wa kulia, anaweka chini ya miguu kwenye msalaba mtakatifu, anaweka mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia. Usitangulie mkono wa kushoto kwenye msalaba. Unaona alivyoweka? Atapiga ishara ya msalaba hapo, tayari kwa hili, anaondoka. Na anapokuja kuabudu hapo, msimpangie muda, amalize shida zake zote. Na naomba mjumbe mwingine wa anashika, anaingiza sasa polepole, anaanzia juu, anaanzia juu. Amemaliza. Tunatanguliza kitambaa cheupe kugusanisha na msalaba. Safi kabisa, nakunja safi mpaka miguuni kule. Anaweka, unaona hapo? Inafunikwa hivi. Haya, hapa amefunua safi kabisa. Achia hiyo. Tayari. Sasa tunachukua stendi yake hiyo, nani? Mwamba wake wa stendi. Tunaenda kufanya nini? Kuchomeka. Anabeba, anachomeka pale safi.
Safi kabisa. Utakwenda upande wa kulia sasa ili iwe rahisi kuchomeka. Sogea tu. Usiogope kitambaa cha kukanyaga hicho. Kwenye kitambaa. Hata naye beba yule, mara nyingine wewe mnamsaidia saidia, unakuwa jirani kwa sababu anaweza kufanya nini? Akaishiwa nguvu akafanya nini? Akadondosha. Piga magoti mara ya kwanza. Wewe una shida ya mguu. Unapiga magoti mara mbili hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Unapiga magoti yote mawili hivi. Sawa jamani? Chini kabisa. Na pale tena mawili. Kama una matatizo ndio unaweza ukainama. Rudi nyuma kidogo. Karibu sasa. Maana umesogea mno, utapigaje sasa mara ya pili? Maana inabidi pigie kule. Tufanye umemaliza sasa, rudi. Narudi napiga mara moja magoti. Piga magoti. Tainamia msalaba. Unapiga sana msalaba safi kabisa. Mwingine kamati.
Maelezo yote yametolewa yamekamilika, hakuna cha kuongeza wala kuchanganya. Cha msingi ni kuitunza vizuri na kuizingatia yale ambayo nimeeleza. Kabla ya kuendelea na mchakato wa makabidhiano, nataka niombe tufahamiane nani anakabidhi na nani anapokea. Mwenyekiti.
Umeanza biashara tena huko wewe?
Sita, tulikuwa niombe zaidi ya sita, lakini wale wanakamati walikuwa sita. Naomba wataitambulisha kwa majina yao.
Naitwa Crispin Rafael Sanga, nilikuwa miongoni mwa kuzunguka na msalaba katika parokia ya Ikonda.
Tumsifu Yesu Kristo. Ibrahimu Yohanes Msigwa, nakiri nimepokea msalaba ukiwa salama kutoka Ikonda kuingia parokia ya Kisinga, na nipo na kamati yangu na baba mseminari tumeshaupokea. Naomba karibu na kamati.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Irene Sanga. Nashukuru sana kuupokea ukiwa salama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Lameck Romanus Mbilinyi. Nashukuru parokia ya Ikonda tumepokea msalaba salama, nasi tutautunza na tutaukabidhi salama. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumeongozana na mseminari wetu, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mseminari Peter Malekela, parokia ya Njombe, sasa nipo Ikonda utume. Bahati nzuri pia nilishiriki kuzunguka kote ambako tulipita na kamati. Asanteni sana. Baba Timo, karibu.
Basi na mimi naitwa Padre Cuthbert Mloe, ndiye paroko wa parokia ya Ikonda. Basi nimkaribishe baba naye aweze kujitambulisha na mtambulishe mseminari wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi nimeambatana na mseminari hapa, naomba jitambulishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mseminari Timothy Msigwa, parokia ya Kipengere, kwa sasa nipo utume hapa Kisinga. Asante.
Basi mimi naitwa Padre Prosper Atilio Nyawanga, ndio paroko wa parokia ya Kisinga. Nashukuru sana, msalaba tumeupokea ukiwa salama, na sisi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaweza kuwakabidhi makete ukiwa salama. Naomba tuombeane na tuweze kuabudu kwa imani. Asante.
Asante sana. Basi sasa itapata tendo la kukabidhiana msalaba ambalo lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kutakuwa kuna sala, na baada ya kumaliza sala hizo kutakuwa kuna fomu ambayo tutatiliana saini, ishara ya makabidhiano na kutakiana safari njema katika kutembeza msalaba katika parokia ya Ikonda. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa ili tukabidhi msalaba ambao ni chombo alichotumia Bwana wetu Yesu Kristo kutukomboa. Tunafanya tendo hili la ibada kuheshimu msalaba ili Mungu azidi kutujalia neema ambazo Kristo alitustahilisha kwa mateso, kifo na ufufuko wake.
Tunawakabidhi msalaba huu ili muupokee kama kumpokea Kristo mwenyewe katika parokia yenu. Msalaba huu uwe ishara ya ujio wake Kristo katika mwaka mtakatifu katika parokia yenu. Wakati wote utakaokuwa parokiani kwenu, utunzwe na kuheshimiwa kama chombo kitakatifu kilichotuletea wokovu. Ishara ya msalaba huu iwaletee wingi wa neema na baraka za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, Yesu Kristo amemtolea Mungu Baba maisha yake msalabani ili ampatanishe na wanadamu. E Baba huruma, tunakuomba utaitikia, twakuomba utusikie. Msalaba utukumbushe mapendo makubwa ya Kristo. Msalaba ututie nguvu katika mateso na hatari. E Bwana, msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao. Msalaba uamshe shukrani mioyoni mwetu. E Bwana, msalaba utujalie nguvu ya kutumia ishara ya msalaba kwa kufukuza pepo wabaya na vishawishi. E Bwana, tufanye ishara ya msalaba kwa kuwabariki watoto na wapenzi wetu. Tufanye ishara ya msalaba maishani na kifoni. E Bwana, tuombe. E Mungu, umeweka msalaba uwe ishara ya ukombozi wetu na alama ya mapendo yako. Twakuomba utupe neema ya kuchukua msalaba wetu pamoja na mkombozi kwa mapendo makubwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi nadhani msalaba tumeuona wote, upo safi. Sawa. Paroko, nashukuru. Sasa tiliana saini fomu za makabidhiano. Hizi zinasomeka kama ifuatavyo: Jimbo la Njombe, Parokia Ikonda, makabidhiano ya msalaba mtakatifu wa Jubilei Kuu 2025. Mimi Padre Cuthbert Mlowe, paroko wa parokia Ikonda, leo tarehe 11 mwezi wa 8 2025 nimemkabidhi kwa niaba ya familia ya Mungu ya parokia Ikonda Padre Prosper Nyavanga, paroko wa parokia Kisinga, msalaba wa Jubilei Kuu 2025 ukiwa salama kabisa bila dosari yoyote. Pia nimemkabidhi pamoja na stendi zake mbili na sanduku la kuhifadhia msalaba wa Jubilei. Makabidhiano haya yamefanyika baina ya paroko wa parokia Ikonda na paroko wa parokia ya Kisinga. Basi kuna mashahidi upande unaokabidhi wawili watatia saini, na mashahidi wa upande unaopokea wawili watatia saini, na wajumbe wa kamati ya msalaba wanne wataandika majina yao na kutia saini. Na mwishoni basi kuna jina na saini na muhuri wa paroko anayekabidhi na jina na saini na muhuri wa paroko anayepokea. Basi kifupi, makabidhiano yana sura hii katika fomu hiyo tunayotia saini sasa. Nimeona niseme ili tusikie wote kile ambacho kimeandikwa. Isijikawa unasema saini tu mwishoni hapa, iliyoandikwa katikati hapo kinakufunga mguu. Kumbe
Wewe mwenye kitambaa. Kitambaa kiaje? Sio. Namba ka kijiti fulani tulikuwa mnachome. Wewe namba ka kijiti. Leta.
Tushangilie kwa Yesu, tushangilie kwa Yesu, tushangilie kwa Yesu. Maana huo ndio ukombozi, ni mfalme Kristo mwenyewe. Asante, asante, asante. Unanyanyuliwa, unafungwa, ndio. Ndio, ndio. Yes.